Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi.
Ebana, mambo vipi ndugu msikilizaji wa Sajoka FM 88.3. Leo kwenye The Story Book tuko na Doris Maliyaga. Sio kwamba tuko naye hapa, hapana. Leo tunatumia maneno yake ambayo aliwahi kuyachapisha katika yake ya Facebook, ilikuwa ni Juni 21 mwaka 2019. Anasema, jikubali, mimi ni mshindi, yani champion. Aliwazalo mtu ndilo humtokea, na aliyeamini na kuthubutu hufurahia matunda katika hesabu rahisi kabisa. Iko hivi: unachowaza kichwani mwako na kukifanyia kazi ndicho utakachovuna au kupata majibu. Ukiweza mikakati ya kununua gari na ukajua njia zipi za kupita ili uweze kumiliki hiyo gari, utafanikiwa kwa sababu inawezekana. Lakini ukijikatia tamaa ya kwamba huwezi kulipata, ndivyo itakavyokuwa. Ni kweli kabisa, hutaweza kulipata gari hilo. Akili za washindi huwa hazihesabu kushindwa hata siku moja, kwa sababu hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Lakini yote yanafanikiwa katika kupambana na kufanya kazi na bidii. Acha kuwa mtu wa kujikatia tamaa. Wengi wamefanikiwa kwa sababu ya malengo. Haijalishi una gani, mtu wa aina gani, hakuna linaloshindikana ukiwa na nia. Kitu unachotakiwa kukijua, kila mafanikio yana changamoto zake, kikubwa ni namna ya kuzikabili. Andiko na Doris Maliyaga, the Iron Lady. Hiyo ni ya kwanza, lakini anakwambia pia akili za kuambiwa changanya na zako. Ukipita mahali ukaona watu wanakushangaa au wanacheka, jiulize mara mbili, lakini kama komando wapotezee, kwa sababu that is not your business, up to them. Haikuhusu na shauri yao, si wameshangaa na wanacheka wenyewe bwana. Lakini ukitaka kufanyia kazi, jiulize na jipe majibu mara mbili. Wanashangaa kwa nini? Kwa sababu hauko sawa au uko sawa? Pia kuna wale wanakwambia umependeza, hongera au pole kwa sababu ya jambo fulani. Majibu yako kichwani lazima yawe hivyo, kwa sababu ni wote humaanisha. Ndivyo ilivyo pia katika majibu tunayojibiwa na watu mbalimbali. Ni wachache wenye uwezo wa kusema no, akimaanisha no, yes ni yes. Akisema yes ni anachomaanisha, au no si kweli, amekataa kwa sababu ndivyo alivyo. Hivyo inahitaji uwe na uwezo wa juu au ukuu wa Mungu kutambua na kuelewa ni aina gani ya mtu unayezungumza naye. Hivyo akili za kuambiwa changanya na za kwako. Ukielewa somo hili litakusaidia. Andiko na Doris Maliyaga, the Iron Lady. Lakini pia Doris Maliyaga akasema, wanakupa akili, usiogope adui kamwe, do the best, yani kwa ubora bila kujali. Kama utavyogopa vijamaa na vidada vinavyopenda kukufuatilia wakuone unavyoshindwa, huwezi kufika popote. Kumbuka hakuna aliye mkamilifu. Ndugu, huwezi kukosa adui, na kama hauna basi ujue hujakamilika. Unakosaje adui? Unaishi katika ulimwengu upi? Maana wapo ambao wanaweza kuzungumza mengi yako hata wewe mwenyewe huyajui. Hata ukifanya wema kiasi gani, mtu anayekutafuta anakusaka tu, atakusaka tu na ndiye adui wako. Lakini wewe usimuhesabu adui, bali mfanye kwa daraja lako la mafanikio na ukawa mwangalifu zaidi. Wapo adui tunatembea nao, kucheka nao, kuzungumza nao, tukijua ni jamaa zetu, lakini mioyo yao haina amani wanapoona unafanikiwa. Mioyo yao huwa inavuja damu kwa chuki, hata ukitenda jema vipi kwao watakupiga nalo. Kubwa la kufanya, usiogope, muombe Mungu akupe nguvu ya kupambana vita hiyo. Tumia akili na namna ya kuwaepuka, kwani kwao hata ukifanya nini huwezi hesabu wema wako. Akili kichwani. The Iron Lady Doris Maliyaga ndiye mwandishi wa story hii. Leo kwenye The Story Book niseme upande wangu sina la ziada. Naitwa Salvatore Joseph Kaburwa kutoka Sajoka FM 88.3. Endelea kuenjoy ukiwa na Sajoka FM 88.3. Hii ni The Story Book.
Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi.
Najivunia kipindi changu cha redio chenye habari moto moto. Sajoka FM ndo habari ya mjini.